Kuingia katika maombi haya, Mungu kuna vitu vikubwa atavifanya juu yako. Kuna mabadiliko ambayo Mungu ataleta juu yako. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyatenda juu yako. Labda mtumishi Charles, unasemaje kuhusiana na juu ya maombi?
Maombi ni kumruhusu Mungu kisheria kuingilia kati yale mambo yetu binafsi.
Ndio.
Manake maombi ni kumruhusu Mungu aingilie kati kisheria maombi yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hivyo basi maombi ni sauti yenye kumuita Mungu ili aweze kuhusika zaidi na yale mambo yetu tunayohisi kwamba pengine hatuwezi, tunahitaji msaada zaidi.
Ndio.
Lakini pia maombi ni silaha ambapo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kupigana na maadui zetu katika ulimwengu wa roho.
Ni kweli mtu wa Mungu, kama jinsi ulivyomsikia Pastor Charles ambavyo anasema, lakini pia nikuongezee kama neno la Bwana linavyosema. Tunaona hata Biblia inazidi kutusisitiza ya kwamba inasema ombeni bila kukoma, kwa sababu kumbe Mungu anataka mtu asiyekata tamaa katika maombi. Basi wakati huu na masaa haya nilipenda nikualike katika maombi haya ambayo wewe ambaye unaangalia YouTube, wewe ambaye utakuwepo Facebook, kwa sababu maombi hayana umbali. Mungu ni roho, na kama jinsi ilivyosema katika neno lake, waabudu halisi watanaabudu katika roho na kweli.
Na kweli
Kwa hiyo hivyo, mtu wa Mungu, nataka nikwambie kitu kimoja. Yamkini utakuwa kitandani, utakuwepo unapika, utakuwepo uko wapi, utakuwa kwenye gari, utakuwepo unasafiri, utakuwa kwenye pikipiki. Unaposikia sauti hii, jaribu kutengeneza imani ndani yako. Na nataka nikwambie, tukienda katika kile kitabu cha waraka wa Ibrania 11 mstari wa 1, inasemaje mtumishi wa Mungu?
inasema kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kuja bayana yasiyoweza kuonekana kwa macho ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo kuja bayana yasiyoweza kuonekana, ambapo kitu naamini kabisa kwamba pengine hiki kitu kisingeweza kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini kwa sababu ni imani, ukaweka imani, kile kitu kinaonekana katika ulimwengu wa roho. Hivyo basi kuwa kwa kuamini ni kukionyesha kitu kutoka ulimwengu wa kiroho kuja kwenye ulimwengu halisi wa macho ya damu na nyama.
Amina mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwa neno jema. Lakini pia nataka niongezee na kukazia katika swala la imani. Tujaribu kuangalia kinachomponya mtu ni kitu gani. Watu wengi sana ni imani.
Kinachomponya mtu ni imani. Ndiyo.
Lakini pia katika hiyo imani tujaribu kuangalia, mtumishi wa Mungu, Biblia inatueleza nini? Ya kwamba yani akina Petro walikuwa wakivua samaki. Yani hapo ndiko ambapo naona nguvu ya imani au nguvu ya imani katika kuliamini neno.
Amen.
Kwa sababu yani kuna imani ambayo watu wengi wanayo ya kusema ya kwamba ninaamini ya kwamba Mungu yupo, lakini hajaamini matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amen.
Lakini hajaamini lile neno la Mungu.
Amen.
Hajaamini ule uweza wa Mungu.
Amen.
Hajaamini ukuu wa Mungu. Ni kweli anaamini anaishi ya kwamba Mungu yupo.
Amen.
Ni kweli anaamini kuna jina linaitwa Mungu yupo. Lakini je, ni Mungu gani unayemwamini wewe?
Amen.
Hapo ndipo watu ambapo wanashindwa kuelewa, mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini mimi ninataka niwaambie kitu kimoja. Mungu ambaye anastahili kuabudiwa na Mungu ambaye anastahili kuaminiwa ni yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi pamoja na wanadamu wote, ambaye ndiye tunamuita Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Yakobo.
Amen. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo
Na Mungu huyo ndiye niliona akiwatendea akina Petro kupitia Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu akasema ya kwamba mimi ndiye njia na kweli na uzima.
na uzima.
Hamwezi kumuona Baba bila kupita kwa nani?
Kwa mimi
Kwa Mwana, ambaye Mwana ndiyo yeye. Namo niliona nguvu ya Mungu ikitenda kwa kupitia neno la Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Wakati ule, tafakari mtumishi wa Mungu, akina Petro usiku kucha walivua samaki, hawakufanikiwa.
hawakufanikiwa kupata chochote.
Lakini ilipofika asubuhi, Yesu akapita kando kando ya bahari, akawakuta wakiosha nyavu. Ndipo Yesu akawaambia ya kwamba nipelekeni chombo. Amen.
Amen.
Wakati walipokuwa wakikipeleka kile chombo, Biblia inaniambia wakafika katikati, Yesu akasema shusheni nyavu zenu. Shusheni nyavu zenu.
Nyavu zenu
Petro akasema ya kwamba Bwana mkubwa, usiku mzima tumevua samaki hatukupata kitu, Lakini kwa neno lako Nitashusha nyavu.
usiku mzima na hatukufanikiwa. nitashusha nyavu.
Ho yakaraba shakaraba saya.
Amina.
Yaani maana yake ya kwamba tunaona waliamini lile neno ya kwamba litaleta mafanikio juu yao.
Amina.
Ndipo Biblia inaniambia waliposhusha nyavu,
Amina.
Samaki wakaja wengi sana.
Amina.
Yaani kiasi kwamba nyavu ikataka kuchanika hadi wakaazima nyavu sehemu nyingine.
Amen.
Je, mwana wa Mungu, umejiandaeje na wewe jioni ya leo kupokea? Umejiandaeje juu ya maombi yako kupokea? Je, unakwenda kushusha nyavu?
Amina.
Nyavu yako ni imani leo ya kuweza kupokea muujiza wa maisha yako, muujiza wa kazi yako, muujiza wa ndoa yako, muujiza wa kila kitu chako, muujiza wa vitu vyako, muujiza.
Amina. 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 Amina.
Oh, raba sheke terebo sasa. Sijui niseme nini mwana wa Mungu. Yaani ni wakati wa kushusha nyavu sasa. Ni wakati wa kushusha nyavu sasa.
Amina.
Pastor Chazi, unaona hivi neno la kushusha nyavu unalisikiaje au unalichukuliaje?
Kushusha nyavu maana kwamba unaamini kabisa kwamba ni sasa hapa siwezi, ila kwa kupitia lile neno manake ninashusha nyavu, ninaacha nyavu zangu, eiza ni magonjwa nitashusha, eiza ni tabia mbaya nitashusha, eiza ni shida ambazo zinanikumba katika maisha yangu nitashusha, ili basi neno la Bwana liweze kutenda. Ndipo walipoamini wakaamini kabisa neno la Bwana. Ndipo maana Petro akamwambia, Bwana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Na kwa kushusha nyavu kule ndipo Bwana akatenda muujiza. Kwa tunaposhusha nyavu, tunaposhusha tabia zetu, tunaposhusha utu wetu kwa Kristo Yesu, kuna jambo jipya linaenda kuzaliwa mtu.
Amen. Ina maana hapo Pastor Chazi unanijengea kwamba yani wakati ule akina Petro kwa akili zao jambo lile lilikuwa ni zito.
Lilikuwa ni zito sana.
Jambo lile lilishindikana.
Lilikuwa ni kwamba haliwezekani.
Lakini ilikuja kuwezekana kwa neno la Yesu.
Lilikuja kuwezekana kwa neno la Yesu kwa sababu usiku kucha, ilikuwa sio usiku kucha tu, ni kwamba mmoja mtumishi wa Mungu. Ukifuatilia maandiko ni usiku kucha zaidi ya siku tatu. Walikuwa wanavua hawapati kitu. Wanavua wanaleta mara konokono, wanavua mara wanaleta vidagala. Kwa hiyo walikuwa hawapati kitu.
Basi
nyavu zilikuwa zinakuja na mchanga, lakini Yesu Kristo alipofika wakaambiwa kwamba shusha nyavu.
Ninatabiri juu ya wewe utakayesikiliza maombi haya.
Amen.
Ya kwamba haijalishi ndani ya mwaka mzima kuna jambo ulikuwa unalifanya lifanikiwe, ili mwaka huu litakwenda kufanikiwa.
Amen.
Haijalishi mwaka uliopita ulitamani kuolewa, lakini mwaka huu unakwenda kuolewa.
Amen.
Kwa sababu liko neno linaachiliwa jioni ya leo katika maisha yako.
Amen.
Liko neno linaachiliwa katika ndoa yako.
Amen.
Liko neno linaachiliwa katika kazi yako.
Amen.
Liko neno linaachiliwa katika nyumba yako.
Amen.
Liko neno linaachiliwa katika biashara yako.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu Kristo. Yeketele sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana wa majeshi.
Ee Bwana wa majeshi.
Masaa haya.
Masaa haya.
Tunasimama kinyume.
Tunasimama kinyume.
Na kila aina.
Na kila aina.
Ya nguvu za giza.
Nguvu za giza.
Na kila aina.
Na kila aina.
Ya mapepo.
Ya mapepo.
Roho yoyote ile.
Roho yoyote ile.
Ambayo.
Ambayo.
Ikasababisha.
Ikasababisha.
Kuweka uzito.
Kuweka uzito.
Katika biashara.
Katika biashara.
Katika kazi.
Katika kazi.
Katika ndoa.
Katika ndoa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho.
Hiyo roho.
Tunaiangamiza.
Tunaiangamiza.
Tunaiharibu.
Tunaiharibu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunasimama kinyume.
Tunasimama Na kila aina.
na kila aina. Ya pepo wabaya.
Ya pepo wabaya.
Na kila aina.
Na kila aina.
Ya wachawi.
Ya wachawi.
Roho yoyote ile.
Roho yoyote Roho yoyote ile.
Roho yoyote ile. Ya kushindwa.
Ya kushindwa.
Iliyotawala.
Iliyotawala.
Kwenye maisha.
Kwenye maisha.
Kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kwenye biashara.
Kwenye biashara.
Mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Mwaka huu 2021 ni mwaka wa kufanikiwa, wa kuwezekana.
Mwaka huu. Ni mwaka wa kufanikiwa, Wa kuwezekana.
Kuanzia sasa tunawasha moto, tunawasha moto katika ulimwengu wa roho, kila aina ya nguvu za giza ambazo zilikuwa zimenichelewesha, vunjika kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Tunawasha moto. Tunawasha moto. Katika ulimwengu wa roho. Kila aina ya nguvu za giza ambazo zilikuwa zimenichelewesha. Vunjika. Kwa jina la Yesu.
Olekeshatarababa, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Yakataraba shandarababa, yekoko shandarababa, ikanaraba shenderebobobbo, ikotanama shakatarababa, iko shakatarababa, yeketerebo shandarababa, ikotanama shandarababa, yeketerebo shandarababa, yekotanama katarababa, ikataraba shenderekotanamama, nekobo shenderebo shandarababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, kila aina ya uganga katika ulimwengu wa roho, navunja kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu. Baba, Yeketerebo shandarababa, yekobo shindarababa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila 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 kwa jina la Yesu.
Haribu hizo roho, haribu hizo roho, haribu huo uchawi, haribu ushirikina, haribu uganga, nguvu yoyote ile iliyosimama kinyume kuchelewesha.
Zilizosimama kuzuia mafanikio katika biashara, katika uchumi, katika ndoa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufalme
Yekoterebo sandaraba, nikobo shakataraba, ikatanamasha papa, yeketerebo onikanama shandaraba, naikatarabo
kwa jina la Yesu,
Fungua njia za kununua magari kwa jina la Yesu.
sheketerebo, yeketenama shandarababa, katika jina la Yesu.
Tunaomba Bwana fungua njia za kujenga nyumba
kwa
Amen.
kwa damu ya Yesu kuanzia sasa.
jina la Yesu.
Masaa haya
Kwa jina la Yesu, masaa haya
Asante Bwana Yesu.
ni wakati wa kuachilia neno ya Bwana
ni wakati wa kuachilia neno
Wa Bwana
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Tuna